Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na I'm a part of it.
Okay.
Tegemea kuniona ndani.
Si ndio? Na tunajua tulitegemea utakuja na Kajala, labda mtaingia kwa pamoja nini vitu kama hivyo.
As usual, si umezoea. But things will never be the same.
Si ndio?
Thank you.
Tukio hili lina ukubwa gani Harmonize kwa upande wako pia ukiona unafanya?
I mean, lina ukubwa wake, sio tu kwa upande wangu mimi, kwa kijana yoyote. Kwa sababu majina ya watu ambao wamefanya project nikiyatathmini tu ni thamani kubwa, ni hatua kubwa. So na mimi naona inspire vizazi vingi sana behind. So kufikiria wao kutengeneza platform ambayo sio tu kuburudisha, itakuwa inawapa pia mafunzo, kuandaa wasichana wengine ambao wanaenda kuwa mastaa kuliko pengine hata wao pia, jinsi ya kuface changamoto, maisha yao ya kawaida. Naamini maisha yao ya kawaida yanawafunza watu wengi different things. Kwa hiyo ni platform kubwa na ni kitu cha kimsingi na kina tija katika jamii. So kwa kijana yoyote au kwa mtu yoyote mwenye nafasi kuonekana au kusupport sehemu kama hii ni kitu cha msingi, sio kitu kibaya.
Sasa uko kama nguzo ya Kajala, ulikuwa unasimama kwa upande gani kuhakikisha hii All About Money inaenda vizuri sana mpaka leo imekusanya industry nzima iko hapa?
Yeah. I don't want to talk much about it, lakini ni wazo ambalo ni proud kusema kwamba nalijua na nimeliona likifanyika. So mpaka hapa tunafikia, mimi niwapongeze tu wote Big Brands, na kila mtu kwa nafasi yake ana inspire watu wake wengi tu. Hata sisi ambao tuko hapa tupo kwa ajili yao. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze, lakini pia niwapongeze DSTV kwa kuiona hii kuwa ni fursa na kuwapa platform na kushirikiana nao kufanya nao kazi. So shout out to DSTV, shout out to A-List.
Imetetemesha mioyo ya wengi siku Kajala ambayo ameposti ile post ya hata kwa labda mshazinguana tena Harmonize.
Thank you. Asante, siku nyingine.
Eh?
Siku nyingine, asante sana.
Ila of course ni mazuri lakini everything is fine.
Yeah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Stop, stop.
Ndio.
Tuzungumzie hili tukio la leo ambalo unakuja kutazama la A-List. Kuna wanamama wanne ambao wana tukio lao ambao wanaenda kulifanya dhidi ya DSTV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaizungumziaje wewe kama mdau?
Kuizungumzia siwezi maana ndo nafika na mimi. Kwa hiyo tukishatoka huko ndani ndo naweza nikatoka nikaizungumzia. Wewe
Ila
Sawa, kwa
unaona?
unaiona itakuwa ni event ya namna gani?
ukubwa wao, maana mpaka umefika kuna kikubwa ambacho unatamani kukiona na kukitazama pia.
Kweli. Ni wakubwa, ni wakubwa, hakuna ambaye afahamu. Ndio maana tuko hapa. Ni tunaweza tukasema ni A-list yetu ya wadada. Ni kwetu sisi wanatusupport sana kwenye kazi zetu. Binafsi wananisupportigi sana. Kwa hiyo nimeona nina kila sababu ya kuwa hapa na kujua kuna nini. Kwa hivyo
Bwana kiongozi, swali la muhimu sana, ngoma yako ile ilishushwa ya DJ na miongoni.
siwezi kulijibu hilo, tuendelee. Asante.
Pengine labda katika A-list ni nani ambaye anakuvutia, kwa sababu na mimi utakuwa naitazama show yako?
Wote wote, ila mimi rafiki yangu sana Irene. Yeah.
Sawa, invitation imepata kwa watu wengi, lakini tunatamani kujua kutoka kwako, maana kwa sababu wengine wamejaribu kupata invitation lakini amekosa, kwa sababu ni wakubwa, ni wengi, lakini kwako wewe umeweza kupata invitation. Moment hiyo au pia kuweza kufikia hapa, tunatamani uzungumzie kidogo.
Nimealikwa.
Ndiyo, invitation kuanza kuipata, maana ni changamoto pia, kwa sababu wengi wamekosa na ni wakubwa pia.
Amna, mimi nimealikwa, alinipigia Irene akaniambia bwana kuna jambo letu liko hivi hivi, karibu, nikatumiwa na kadi yangu, niko hapa.